Unajua shemeji, kuna muda nikikutazama na kuona maluni sio maluni, mchungwa sio mchungwa.
Kakako amekuja.
Amerudi.
Karibu mume wangu.
Mdogo wangu.
Karibu.
Asante, asante.
Shikamoo kaka.
Mwana jambo.
Sijambo.
Habari za hapa?
Salama.
Sasa mimi naona nikaoge kwanza. Maana nikiandaa kabisa hapa nitakuta mmeshakula afu mimi nitakuwa wa mwisho.
Ah.
Nataka tule pamoja.
Niambie mdogo wangu.
Ah, kaka, nilikuwa nimesikia umesafiri. Sasa sijajua ghafla na kuona hapa leo. Na najua kabisa safari zako wewe mara nyingi ni siku 10 mpaka 15, sometime wiki. Sasa nashangaa leo tena leo huko hapa. Imenishtua hiyo.
Kweli kabisa. Yaani mimi safari yangu kwa kweli kwa leo sio nzuri. Kwa sababu nilivyotoka hapa kuna hitilafu kidogo, gari limeharibika njiani, njia ya katikati. Njiani katikati. Kwa hiyo nikaamua nirudi kwanza nyumbani nijianze upya.
Biashara zina changamoto nyingi sana kakaangu. Na kama biashara zina changamoto, basi mimi nataka nikwambie kaka, usikate tamaa. Yaani gari kuharibika isiwe mwanzo wa wewe kuanza kurudi nyuma. Mimi nadhani hiyo inaweza kuwa daraja pia la mafanikio. Unajua sometimes kila biashara lazima ina changamoto zake. Na zile changamoto ndio zinafanya sisi tunaendelea kuumiza akili. Tunafanya nini? Tunajikwamuaje? Unajua familia hizi mpaka zinanyanyuka kaka, usione hivi. Sio masiala, mimi nakukubali umepambana wewe.
Sawa sawa. Nashukuru sana mdogo wangu kwa sababu nimerudi niko salama na safari nitakapoianza inabidi nijiandae hata siku ngapi hivi afu niondoke tena. Sasa kwa sasa hivi ngoja kwanza nipumzike kwanza kidogo. Halafu tutaongea kwa kirefu.
Ah, sawa, haina shida.
Utadhani ni rafiki, kumbe snitch wa maisha yako. Namwomba Mungu Baba anirehemu na safari ngumu SODOMA. Ni safari ngumu, ni safari ngumu. SODOMA, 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 SODOMA.
Karibu mwanangu.
Mjomba, langu kubwa lililonileta hapa ni kuhusiana na harusi. Kwa sababu uliniambia tuandae sherehe, mimi nikaona kwenye sherehe hapana. Nikaona kwamba tuandae harusi ambayo ni kubwa, ambayo itakuheshimisha na wewe. Kabla ya yote nilikuwa nimetembelea upande wa magari, ukumbi na vinywaji navyo nimehangaikia kidogo, lakini sana sana makubwa nimehangaikia mawili, ukumbi na magari. Nimeenda Pumbia, nimeuliza kwamba ukumbi shilingi ngapi, kwa ameniambia milioni 6. Ila tunaona
Wewe kelele wewe. Hivi unachokiongea unajisikia? Unajisikia unachokiongea? Wewe milioni 6 unayo?
shangazi, najua kabisa hatuna uwezo wa kufanya mambo, lakini tukitengeneza kadi tunaweza kuchangisha hela nyingi, then tukaangalia ukumbi ambao unastahili sisi kukaa.
Hiyo kadi kwanza unampa nani? Unataka kwenda kumchangisha hizo kadi tumpeleke nani?
Shangazi, wewe una mashoga zako.
Sasa mke wangu wewe nimuulize swali. Wewe umejipangeje?
Mimi nimejipanga mjomba, angalia tukitengeneza kadi 200 nikakupa wewe, kadi 400 nikampa shangazi, maana na mashoga wengi.
Jamani.
Alafu mimi nikachukua kadi 10 nikasambaza kwa washikaji, alafu nyinyi mkasambaza kwa watu. Tutakuwa tunapata hela nyingi sana. Alafu nikawaza kwanza kingine, ulisema tuchukue zile noa za wale baba mdogo wa kule ng'ambo. Zile niliona kama hazitoshi. Kuna mzee mmoja pale anakodisha hizo range.
Sasa mtoto wangu, kwa kweli naona hivi, unajua kukodi gari moja ni shilingi ngapi?
Si milioni 1,
Ukumbi shilingi ngapi?
milioni 6.
Wewe umejipangeje?
Nasikia nyenye pesi pombe nichanganyie baba. Nasikia nyenye pesi pombe nichanganyie baba. Najuta, Ni kinda langu mwenyewe rangi ya chungwa. Sio waimbaji wa zamani walikuwa wanaimba sana, walikuwa wanajitahidi sana. Sio saizi nashikia nyepesi nini? Pombe. Pombe yenyewe inanitia uzito mimi najichanganyikiwa kabisa. Mimi nachanganyikiwa kabisa, nachanganyikiwa mwenyewe mimi. Kwanza maisha yangu mwenyewe najua. Wanaweza wakanifanyeje sasa? Mimi maisha yangu mwenyewe najua. Majirani, maisha yangu najua, msinifuatilie sana, maisha yangu najua majirani. Watu wanacho kufuatilia maisha yao, wanafuatilia fuatilia maisha yangu. Vipi kwani? Waachane nayo, kwa sababu mimi mwenyewe ndo najua kwamba maisha yangu mwenyewe najua.
Unapita njia gani? Hii si njia nayo tunapita pale. Ah.
Unajua toto hivi bwana, inaweza likakufanya ukakuta umeingia chumbani kwa watu, si unajua tena.
Mimi hapa nilipofika sidhani kama naweza nikaendelea, labda tusubiri simu yake.
Ni changamoto kweli kumtafuta mtu ambapo hujui anakaa wapi.
Halo.
Halo, umefika wapi?
Ah, mimi niko hapa naona mbele yangu kuna nyumba kama ya kijivu hivi. Alafu then kuna nyumba pembeni ina weupe na weusi katika ukuta.
Hapo hapo shafika. Nyosha, angalia mbele hapo, utaona kuna kona imekatisha hapo. Nyosha hapo hapo, shafika.
Ah, sawa, haina noma.
Poa.
Ah, sawa.
Tumefika, maana jua lenyewe kali hili, mimi nishachoka.
Mjomba, si tumesema tunachukua kwenye kadi.
Jamani, mimi sitaki nianze kucheka. Ndugu yangu, mume wangu. Ah. Hili swala mimi sijioni kama lipo sawa. Kuna muda hawa ndugu zako mkawacheki akili, wako sawa? Haiwezekani tu anatoka huko kulala kwake tu changamoto. Wewe unapa kulala wewe? Huyo mwanamke unamlaza wapi? Ah? Hivi unapotoka huko rafiki yako maana kuongea na mjomba, nenda kuongea na shangazi, tumia akili. Unalala chini. Unataka ukumbi ya milioni 6 sijui, magari ya milioni 1. Haya baba wewe, kuweza.
Lakini shangazi, mbona kule tulichangia kila kitu?
Ukatutamia no. Yeah.
Sasa mke wangu hapa nimeshakusikiliza, wacha tulifanyie kazi kwanza.
Mjomba wewe ndio utakuwa umenisaidia kwa sababu shangazi anakatisha tamaa ujue. Kuna mambo mengine anatukatisha tamaa. Sisi mjomba unaweza.
Hivi kweli hiyo unayoongea ni kweli au unatania tu?
Wewe ngoja tumuonyeshe shangazi. Mimi nitaleta kadi hizo. Alafu wewe utawapa washikaji zako. Mimi mwenyewe na washikaji. Kama shangazi hataki basi tutadili wawili.
Kwa hiyo mume wangu na washikaji. Bwana, usituchoshe. Tuna mambo mengi ya kufanya. Si unanielewa? Unanielewa lakini?
Shangazi unanikatisha tamaa bwana. Angalia, mimi shangazi nakwambia hivi. Wewe mara kwanza tumechangia harusi ya watu na ulisimamia vizuri tu na tukapata hela. Harusi ikaenda vizuri. Sasa yeye kwangu nashindwaje?
Subiri. Wanapoitisha vikao wanakuuliza wewe mlengwa una shilingi ngapi? Haya wewe mwanangu una shilingi ngapi?
Shangazi, tunawachangisha kwenye kadi mbona?
Unamchangisha vipi mtu wakati hujajiandaa? Anatakiwa ije hela yako wewe kwanza. Tuwaonyeshe watu kwamba bwana sisi tumejipanga na kiasi fulani. Alafu na wenyewe pia wanaanza kuchangia. Haya wewe babangu una shilingi ngapi? Au wewe mume wangu ndugu yangu una shilingi ngapi ya kumchangia mtoto ili aoe?
Swali langu nimekuuliza mwanangu. Nimesema umejipangeje?
Kwani wakati mimi namaliza form 4 tulijipangaje? Mbona harusi ilienda, sherehe ilienda vizuri?
Ah bwana wewe unatuchosha.
Eti.
Ah, unatuchosha. Nenda kajifikirie kwanza.
Basi wacha nilifanyie kazi kwanza.
Basi mfanyie kazi mjomba bwana.
Aya, sawa sawa.
Fanyia kazi.
Wewe hapo mume wangu usiwachekee hapo. Yaani ukiwaendekeza ndugu yangu hao watatukanyaga hapo. Na hivyo wanakuona mvizi. Wanajua pale zipo tu. Wewe muda mwingine anatakiwa mkawapime.
Na koti hivi nilivyovaa nimependeza, na wewe unanenepa hivi, wanajua
Basi unaonekana Wangejua siri yetu huku ndani hata wasingesema.
Sijamuelewa, labda umemuelewa.
Ah, ana akili wewe bwana.
Utoto unamsumbua. Akikua tu ataelewa nini maana ya ndoa.
Eti.
Na uwezo wa kufanya chochote na wanifanye chochote. Nafanya chochote kwa sababu hii sio nchi yangu. Nafanya chochote na wanifanye chochote. Najimwamua, najimwamba fai, kwani wana nini? Najimwamba fai, kwani shida nini? So, mimi najua malengo yangu mimi.
Aisee, jamani. Hebu njoo ukione jamaa anachokifanya.
Wewe kijana, hivi unakiona kweli unachokifanya?
Kwani nyinyi maisha yangu yanahusu nini? Nyie maisha yangu binafsi mimi yanahusu nini? Anzeni kunichanganya. Nyinyi fuata maisha yenu na mimi nifuate maisha yangu. Nyumbani kwenyewe wanichanganye na nyie mje unichanganye. Niache hivyo. Niache.
Aisee, kweli nimeanza kuamini nguvu kazi ya taifa waga inapotea kwa vitu vya kipuuzi tu. Anasa na starehe bila kujua wakati na muda sahihi wa kufanya. Nyinyi ndio wale ambao vijana ambao yani nyinyi mkishavuna mazao yameharibika, mmevuna, mmepata hasara, afu ndio mnaenda kutia mbolea. Sasa sijui zile mbolea mnataka zikauke na nanili, zikauke na najua au zifanyaje? Sikia ndugu yangu, ukiwa hauna kazi ya kufanya, basi usiwaharibie vijana wengine wakaonekana na tabia kama zako. Leo kwa wakati sahihi.
Kwa hiyo mnanidharau kisa mimi nimelewa, si ndio? Yaani mnaniletea dharau kisa mimi nimelewa. Ndio mnachomaanisha nyie. Haiwezekani mmejikuta mtu anakula starehe yake, mnaanza kunisema kunisimanga kisa nimelewa, si ndio?
Hapana ndugu yangu, hatujakudharau kwa sababu umelewa, ila tumekudharau kwa sababu umelewa muda ambao sio sahihi.
Niache kwanza, niache. Maisha yangu najua mimi, niache. Watu inakuwa tu na roho mbaya mbaya tu. Kwanza mniache. Mimi maisha yangu nayajua. Hizi zingatie mbolea. Mbolea mnaifahamu mbolea nyie? Mnaifahamu mbolea nyie? Sikia mimi baba yangu mwenyewe anaelekea kufa sasa hizi. Lazima nile bata. Baba yangu anaelekea kufa. Ina maana inatakiwa nile bata, mtoto wake anilelea mimi, nikae nyumbani, ninywe pombe, nijimwae mwae, ndio kilichobaki. Esi mbolea shambani. Kalipeni wenyewe.
Namwomba Mungu Baba anirehemu na safari ngumu Sodoma. Ni safari ngumu, ni safari ngumu Sodoma.
Nimekuita hapa, kuna mazungumzo nataka tuongee. Sasa hivi unajua mimi, Diki na wewe sio watoto wa tumbo moja.
Hivi dada, ni mimi sijakusikia au ni masikio yangu? Maana leo yani sipo sawa kabisa. Hebu rudia tena kuongea.
Umenisikia, ila nafikiri utakuwa hujanielewa. Namaanisha sisi wote watatu sio wa tumbo hili moja. Yaani kila mtoto ana mama yake.
Sawa, najua kila mtu ana mama yake. Ina maana mimi na wewe kila mtu ana mama yake. Na baba ni huyu mmoja. Sawa, sisi ni ndugu. Sisi tupo wawili, wewe upo mmoja. Hilo mimi nalijua.
Sasa tega sikio lako na unisikilize tena kwa umakini. Nisikilize vizuri. Mamangu mimi alivyofariki, baba alimuoa mamako wewe. Wakati anamuoa mamako wewe, akamletea Diki humu ndani. Baada ya muda kidogo, mama akashika ujauzito wako wewe. Hivyo basi, sisi wote tumelelewa na mamako wewe. Hicho ndo nilichomaanisha mimi. Na mamake Diki mpaka anafika umri huu simfahamu.
Yaani dada unanichanganya unajua. Mimi Diki nimeshamzoea. Toka nazaliwa Diki nimemuona. Nimemuona toka nazaliwa, nimemuona Diki wakati mdogo mpaka mimi nakuwa na yeye anakuwa. Na hivyo baba mimi aishaniaminisha kuwa Diki ni ndugu yangu. Sasa kwa nini hakuniambia kweli kama Diki hatujazaliwa naye tumbo moja?
Nafikiri hayo ni mambo ya wakubwa huko. Hata mimi pia nimeamua tu nikwambie hili leo baada ya kukaa kwa muda mrefu sana.
Dada, hivi unajua mimi Diki nampenda sana.
Najua.
Yaani pamoja na ujinga wake wote, upumbavu wake wote, kunywa pombe, sijui kuchafuka, kujijea, Diki mimi nampenda kama kaka wangu na bado namheshimu. Sasa leo mnakuja kuniambia Diki sio kaka wangu. Najisikia vibaya sana.
Pole, usilie. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Ya, asante sana. Vipi?
Wavasta.
Shikamoo.
Mara jambo.
Pakia chai. Karibu sana.
Asante sana. Safi. Nimeshindwa kufanya kazi kwa ajili yako wewe.
Najua mtoto wa kiume huwa anakupa vitu vizuri. Lazima uchanganyikiwe.
Wewe ndio maana nimekuja leo mchana.
Sawa. Si unajua mambo yenyewe nayokupa ni matamu, mazuri.
Na weupe unachangia tena.
Ah, safi.
Vipi lakini? Ndio. Nimekuja mchana kwa sababu nimekumisi sana.
Sawa.
Yeah.
Na mimi nimekumisi pia.
Asante sana.
Basi subiri nikakuandalia mazingira.
Acha bwana.
Si unajua sahani nzuri ulie ikiwa safi, ikiwa chafu huwezi kulia.
Eh?
Eh.
Basi fanya hivyo basi.
Sawa.
Unasema poa poa.
Hamna shida.
Unaweza kujiona umesingiziwa, ama hizi zimekuwa nyingi ni kwangu tu. Hata tabasamu langu limebeba mengi, na furaha ya moyo wangu huwezi kuijua. Na vizawadi utaleta simu, mimi nataka pipi, utadhani ni rafiki, kumbe snitch wa maisha yako. Namwomba Mungu Baba anirehemu na safari ngumu Sodoma. Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, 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 Sodoma.